Habari gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, kwa maana hii ni chaneli yako pekee ya kimichezo inayokupa update mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa update bora kabisa utazipata kwetu sisi Mangala TV, kwa maana sisi ndio tunafungua ile kasha la kimichezo kutoka duniani kote. Ukiwa na Mangala TV basi umefanikiwa kabisa kwa kupata update mbalimbali ndani ya muda wote. Nikusihi tu dondosha comment yako hapo chini, tuambie unatupata ukiwa wapi, ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Utakuwa umetisha kabisa na umefanya moja ya jambo kubwa kabisa lilokuwa lenye ubora na viwango vya ukweli kabisa. Hii ni Mangala TV, pia tunapatikana Instagram. Nenda katufollow katika peji zetu, andika Mangala TV, Facebook andika Mangala TV pamoja na Twitter, basi utatupata pale. Dondosha komenti yako, usisahau kuandika komenti yako katika YouTube, kutuambia unapatikana mkoa gani ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Asante kwa wewe ambao umekuwa mwanafamilia moja kwa moja ukiendelea kunifuatilia ama kuifuatilia Mangala TV. Nikwambie tu jambo kubwa hii leo, klabu ya Simba Sports Club rasmi sasa, klabu hiyo ikiwa imepangwa na moja ya timu kubwa kabisa ya Kiarabu kutokea kule nchini Misri. Hapa naizungumzia Al Ahly. Klabu ya Simba katika Super Cup itaanza kucheza mchezo wake dhidi ya Al Ahly, mchezo huo ambao utachezwa nyumbani, Simba Sports Club wakiwa mwenyeji. Nini tathmini ya mchezo wako? Simba atachomoka dhidi ya Mwarabu huyu, moja ya timu kubwa na kongwe kwelikweli, basi huwezi kukosa kulitaja jina la Waarabu hawa Al Ahly. Hivi karibuni klabu ya Simba ikiwa inapata ugumu kwelikweli kuwafunga Waarabu hawa, na ukizingatia klabu ya Simba bado haijatengemaa, nini kitakwenda kutokea? Ni ile mvua ya magoli ama aibu ya mwaka? Sisi wa Tanzania tunaiamini Simba Sports Club kwa maana ni moja ya klabu bora kabisa nchini Tanzania na tunaamini itakwenda kufanya makubwa. Je, wewe tathmini yako ikoje dhidi ya Simba Sports Club? Kwangu mimi naona Simba wana nafasi kubwa ya kusonga mbele Super League msimu huu, basi na imani Simba itakwenda kuonyesha miujiza, japo uwezo wa Al Ahly hatuwezi kukataa, moja ya timu bora kabisa barani Afrika, moja ya timu bora barani kule Misri pamoja na duniani kwa ujumla. Hii ni timu kongwe kwelikweli na yenye ubora wa hadhi ya kimataifa. Al Ahly ni timu ambayo inazidi kutoa wachezaji wengi kwelikweli kwenda katika michuano ya kimataifa, lakini Simba Sports Club nao hawako nyuma. Tutaamini uwezo wao na nini kitakachokwenda kutokea. Tutachanga karata zetu kama Watanzania, dua pamoja na sala kuiaminisha timu yetu ya Tanzania kufanya hatua kubwa. Hii ni Super League, moja ya michuano ambayo itakuja kushika nafasi kubwa katika ubora, basi huwezi kukosa kuitaja Super League. Dondosha komenti yako, niambie nini unachokifikiria Simba dhidi ya Al Ahly, atatoka? Je, na kama atatoka atakwenda kuishia katika nini gani? Uwezo wa Simba Sports Club tunauamini. Mwalimu Robertinho, tuone kazi.